Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji.
Ebane, wanasema mfadhili mbuzi utakunywa mchuzi, ila binadamu ana mauzi. Huyu si Celestine Ecua kabisa, ni Celestine Ecua. Aliwahi kuwa mchezaji pendwa na tegemezi katika klabu ya soka Young Africans na yuko pale JS Kabylie kwa mkopo, sio real business. Yupo pale kwa mkopo. Kwa hiyo Young Africans walimsendi huku. Sasa ametoa maneno ya moyoni, amezungumza kiukweli kweli. Nadhani JS Kabylie watamtumia huyu Celestine Ecua kama ndiye mwenyeji wao katika ardhi ya Tanzania. Wamefika bwana hawa jamaa, na ikumbuke wana mechi yao nzito, mechi muhimu ambayo wanaihesabia. Celestine Ecua ambaye alisajiliwa kuja kuchukua nafasi ya wachezaji ambao walikosa muhimili mzuri, na alikuwa kama ndo winga ambaye anatajwa katika klabu ya soka ya Young Africans. Celestine Ecua ambaye alipendwa na watu baadhi kwa namna ambavyo alikuwa anacheza, namna ambavyo alikuwa anatengeneza mipango, na walimpa jina la Dudu Washa. Leo yupo JS Kabylie. Sasa hapa nimekuwekea aina ya mazungumzo ambayo aliyazungumza baada ya kutua na kuielezea kwa uzuri kabisa Young Africans. Maswali kutoka kwa waandishi habari ilikuwa ni mara yako ya pili unaingia Tanzania, lakini unaingia kama mpinzani. Unazungumziaje mazingira ya mechi kati yenu na Young Africans, na wewe kama mchezaji umejiandaaje kukabiliana na Young Africans, na Young Africans unaionaje? Celestine Ecua washa washa, ndio hivyo mnamuita eh? Anatoa majibu ambayo yamewaacha watu midomo wazi, yaani kila mtu anashangaa, is it washa washa, is it Celestine Ecua? Kwamba Celestine Ecua ndio anazungumza maneno haya. Lakini tu nikwambie kwamba kila mtu au kila kitu huja kwa sababu, lakini pia kila binadamu ana akili yake. Ina maana sio kwamba hata kama mlikuwa naye au mliishi naye mlimlea nyie atawanyenyekea. Hicho ndicho kitu hapana. Lakini mimi nimkumbushe tu Celestine Ecua kwamba hii Young Africans imeshawahi kuwazima midomo magwiji wengi sana. Mnamkumbuka Jonathan Sowah ambaye aliondoka kwa mbwembwe. Jonathan Sowah aliletwa Tanzania na Engineer Hersi mpaka katika klabu ya Singida Black Stars kwa malengo kwamba akiuika ajiunge na Young Africans, lakini Jonathan Sowah alileta uzandiki. Alileta uzandiki. Alichokifanya Jonathan Sowah akachana picha ya Rais Engineer Hersi Said. Mpaka sasa anajuta kwa yaliyomkuta, akiwa sio mchezaji anaye tamaniwa kabisa na shabiki yoyote. So mimi nadhani hata pia wakina Victor Osimhen yaliwakuta hayo. Sasa Young Africans, nimkumbushe tu huyu Celestine Ecua kabla ya maneno yake kuyasikia, kuna kitu nimkumbushe kwamba Young Africans ina mabeki wa AFCON. Yaani ndio AFCON tuliiona ya Taifa Stars kwa mabeki wa Yanga. Tulimuona Ibrahim Abdullah Bacca ambaye alimzuia Ibrahim Diaz, alimzuia Allan Okello, alimzuia Victor Osimhen, alizuia mabeki wengi sana. Tulimuona Dickson Job, tulimuona The Shark, Bakari Nondo Mwamnyeto, Mohamed Hussein, tumemuona Israel Patrick Mwenda. Sasa yeye kama amekuja kwamba kuwa prove kwamba Young Africans waliacha kitu cha maana, Young Africans hawanaga kitu cha maana. Yaani kitu cha maana ni uongozi tu, ila mchezaji hakunaga mchezaji wa maana. Kwa sababu Young Africans walishawahi kuwa na mchezaji hatari kama Stephane Aziz Ki, lakini walimwacha. The all about interest. Walimwacha mchezaji kama Mohamed Doumbia, mchezaji wa maana kweli kweli. Kwa hiyo Young Africans kwenye issue za wachezaji wanaangalia talent and interest, yaani hivyo vitu viwili wanavibeba sana. Sasa bwana Celestine Ecua kwenye majibu yake anasema kwamba hahofii chochote. Kwanza Tanzania ni sehemu ambayo anaifahamu Na ni sehemu ambayo amekaa kwa muda mfupi, lakini alipata kuadapt vitu vingi sana kuhusiana na kukabiliana na Young Africans. Anawajua vizuri madhaifu yao na anajua ni wapi pa kucheza na namna gani ya kucheza, hawasumbui. Na moja kati ya vitu ambavyo yeye amevipanga ni kuhakikisha kwamba anafunga goli la kuwaomba radhi, na ndiyo mpango wake kazi, na wachezaji wenzake watakuwa tayari kumsaidia kutengeneza hivyo kwa kumpa pasi na kutengeneza mashambulizi ya mara kwa mara. Anasema kwamba Young Africans ni timu ambayo ni ngumu, ambapo ukija bila gadi inaweza kukugawa, lakini atajua namna ya kufanya na atajua namna ya kufunga. Lakini mimi nikwambie tu kwamba huyu Celestine Ecua kuna hatari mechi ikaisha asipate goli hata moja. Yani mechi inaisha hivi hata goli moja asije akapata, na inawezekana kwa sababu Young Africans huwa hawachekeshi, huwa hawachekelei. Uzuri viongozi wao huwaga wakipataga clip kama hizo wanaenda nazo kambini, wanaonyesha bwana, unamsikia anachokizungumza, unamsikia anachokisema, ndicho ambacho wanafanyaga. Ndio maana nasema kwamba kuna hatari Celestine Ecua akatoka hana pasi hata moja. Tunakumbuka Kipre Junior kati ya Young Africans akicheza na Ebsalja, Kipre hakupata chance hata moja. Ya, kwa hiyo ye akae tu vizuri, kwa sababu ule mstari wa mabeki Ibra Bacca, Dickson Job na Mwamnyeto, ule mstari uache tu vile vile, wale washashindikana na wameshatengeneza atmosphere yao, wanaijua wenyewe, so wanaweza kutengeneza kitu ambacho ni kizuri zaidi muda wowote, saa yoyote wanaweza wakakudhuru. Young Africans ni biggest club na ni club ambayo kiukweli ina malengo katika yale yote ambayo wanafanya, yani wanajuaga nini wanakifanya, nini hawatakiwi kukifanya. Ukubwa wa klabu hiyo ndio ambao unajipambanua na unawapambanua wao kuendelea kuwa giant club over the world, namna ambavyo wanacheza, namna ambavyo wanaisakama fursa, namna ambavyo yani ni kiufupi Young Africans wako toto complete, yani wameenea kwenye idara yao katika uchezaji. So niseme tu kwamba kuna tofauti kubwa sana ambayo ipo au inapatikana baina ya Young Africans na klabu zingine. So Celestine Ecua kama anasema anawafahamu Young Africans, arudi tena upya, bado hajawajua Young Africans ambao anaisemea bado hajaijua vizuri. Wapo waliokuja wakasema wanajua Young Africans vizuri, waliondoka hapa. Tulimshuhudia kocha wa CR Belouizdad alitaka kuzipiga na mchezaji wake.
Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali.